Ubaya.
Tunashindwa kuwadhibiti wale.
Mzee Magoma hajasikia ubaya.
Tusaidie kutangaza kwamba unaona washakaribia hapa, itakuwa full.
Mzee Mpili hajasikia ubaya.
Cha kufanya watangaze sasa, mkimaliza hawa waandishi watasogea ili washindao nikitaka kuwaona nyie.
Ndugu viongozi wangu, kwanza nashukuru sana kuendelea kunithamini mzee wenu.
Hawa waandishi tu wanaokuwa waandishi sababu hata sauti yenyewe hapana. Spare tukafanya uzinduzi, alafu wakapata story baadaye.
Mmenileta Morogoro. Morogoro mimi nyumbani hapa, na nyumbani wangu,
Unasikia nani bro, watangazie waandishi.
Nimeshawaambia wakatoka wakarudi.
Ushawaambia.
kwa sababu nilipokuwa mwenyekiti wa Simba nilichukua ubingwa mara mbili katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa Morogoro.
Sasa unaona wale wanatukaribia sisi, askari tuko wachache.
Tupige fast.
Watu wa Morogoro wana ushirikiano mkubwa kwenye timu yao ya Simba, ndio maana unaona wamejazana sana hapa.
Yaani hapa tukimaliza, akimaliza dalali tunakuja wewe.
Kwa kweli iwe ndogo maana sasa
Kwa hiyo sio na kuomba sana, ukipata nafasi jaribu kumuona mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Kighoma Malima, msaidiane kutengeneza uwanja ule ili Simba ibaki hapa Morogoro. Hapa Morogoro kuna sheria zake. Ukija kwanza ukamwona Chief Kingalu utapata ubingwa. Mau mwaka wetu sisi, mnanisikia mzee wenu, tuje Morogoro ndo nyumbani kwetu. Japokuwa Simba kila mahali ni kwake, lakini Morogoro ndio nyumbani kwetu, kwa sababu kuna ndugu zetu ambao shujaa, lile si tawi la Simba, wale ni ndugu wa Simba. Lingine mwenyekiti, ndugu sio, tunafungua leo, tunazindua dhani jezi, si ndio? Leo eh? Na waomba wana Simba, na waomba sana wana Simba, zikizinduliwa tu kila mtu anunue jezi hizo, tujaze uwanja pale wa Mkapa tukiwa na jezi za Simba, jezi za mwaka huu. Kwanza Sunderland anakwenda na muda, sio kwa miaka ya nyuma. Simba Day leo jezi inatoka mwaka ujao, haiwezekani. Mwaka huu anatoa jezi kabla ya Simba Day, anakwenda kwa muda. Kwa hiyo jezi zitakuwa ziko nyingi, na nimeziona mimi. Hatari duniani hakuna, ni hatari hizo jezi. Nunua jezi hizo, na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kununua leo, kuda dadeki. Na jamaa nawapa salamu. Tarehe 8 ndio siku ambayo ya Simba Day ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Mimi niko mwenyekiti, mimi ndio mwanzishi wa Simba Day. Tarehe 8 hiyo hiyo tunakutana na jamaa fulani, du, hatari hiyo. Sio, mnanielewa vizuri? Simba Day itakuwa tarehe 3, lakini tarehe 8 ndio Simba yetu halisi, ndio tarehe yetu halisi. Tunakutana na mzee Magoma. Bwana, kuna mchezaji anaitwa hatari huyo. Alogeki huyo. Hilo jina simlisikia? Hatari. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tarehe 3 tujitokeze kwa wingi, twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani. Na sisi tuna tabia toka zamani kujaza uwanja, toka Sunderland. Wenzetu mpirani wanakuwa hawana ana sana, kazi yao kuuza samaki kule. Lakini mimi nakuombeni sana, tarehe 3 tujazane. Lakini na wetu Kingi yuko hapa. Kingi yuko hapa, si mmemwona? Na ule wimbo kama utapigwa Kingi, na mimi nitacheza hapa hapa leo. Mmemwona Mwijaku? Hebu simama Mwijaku. Sema basi, mmemwona? Hii ndio Simba bwana. Hii ndio Simba. Mimi nawashukuru sana. Tunakwenda kumsalimia baba kule Mikumi. Sasa tunaongea nao wale. Na mimi nitaambia jamaa, hebu sogeze huyo Simba niongee naye. Naongea nao mimi. Nimepata mafundisho ya kuongea na Simba. Asante kwa jumba zetu wale. Asante sana.